Huu ni umati mkubwa wa wananchi waliojitokeza katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi CCM jimbo la Moshi mjini zilizofanyika katika uwanja wa Mandela kata ya Pasua mjini Moshi. Akizungumza katika mkutano huo, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Arusha, NAMELOK Edward Sokoine, ambaye pia ni mratibu wa kampeni za CCM kanda ya Kaskazini, amewataka wananchi wa jimbo la Moshi mjini kumchagua mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. Samia Suluhu Hassan ili aweze kutekeleza ahadi yake ya bima ya afya kwa wote aliyoahidi kuitekeleza ndani ya siku 100 za kwanza iwapo atashinda katika uchaguzi wa Oktoba 29 mwaka huu.
Iwapo mtampatia Dr. Samia Suluhu Hassan kura, mkampa ridhaa ya kuendelea kwa kipindi cha miaka 5, ndani ya siku 100 Dr. Samia Suluhu Hassan ameelezea yapo mambo ya msingi atakayofanya. La kwanza ambalo litatuhusu sisi sote tuliopo katika eneo hili, ataweka katazo la kuzuia miili ya watu wanapofariki hospitali iwapo familia hazina uwezo. Na baada ya hapo kutakuwa na utaratibu maalum baada ya mazishi ni jinsi gani fedha zile zitakwenda kulipwa. Hayo ndio mapenzi ya mtu anayejali, na ndio maana alikuja na slogan yake, utu na kazi. Tunafanya kazi lakini pia unaangalia utu wa ubinadamu. Lakini pamoja na hayo, lipo la pili linatuhusu wote, bima ya afya kwa wote. Bima oye! Kuhakikisha bima za afya zinapatikana kwa wote ndani ya siku 100 yanapokuwa madarakani. Na bima hizo zinaanza kwa kina mama wajawazito, watoto, lakini pia kwa makundi mbalimbali yenye mahitaji maalum. Bima oye!
Akizungumza katika uzinduzi huo, aliyekuwa mbunge wa viti maalum kwa Arusha kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na sasa kuhamia CCM, Cecilia Daniel Paresso amewataka wananchi wa jimbo la Moshi mjini kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan wa CCM kutokana na mageuzi makubwa aliyofanya katika sekta ya biashara na uwekezaji yaliyofungua nchi kiuchumi.
Daktari Samia Suluhu Hassan katika kipindi chake cha miaka 4 na katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi aliimarisha uchumi wa nchi na kuifungua nchi kimataifa. Huyu ndio Daktari Samia Suluhu Hassan tunamhitaji. Alihakikisha anaweka mazingira mazuri na alihakikisha anaweka mazingira wezeshi ili wafanyabiashara wote wafanye biashara zao katika mazingira mazuri na mazingira rafiki. Lakini alihakikisha wawekezaji wakubwa wanakuja kuwekeza nchini kwa sababu kuna uhakika wa mazingira mazuri na wezeshi aliyoiandaa Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye pamoja na serikali yake inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Na kama tunavyokumbuka huko nyuma, wafanyabiashara wengi tulikuwa na hofu na mashaka. Wafanyabiashara wengi tulifunga biashara zetu na wafanyabiashara wengi walihama nchi kwa kupeleka biashara zao nchi zingine. Lakini Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani alihakikisha anaweka mazingira mazuri, mazingira wezeshi, akajenga urafiki na mahusiano mazuri kati ya wafanyabiashara na mamlaka zetu za kikodi ili kuhakikisha wafanyabiashara wanafanya biashara kwenye mazingira mazuri. Huyu ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika tunamhitaji kwa kipindi kingine cha miaka 5 tena. Kilimanjaro mnasemaje? Lakini haya ni mapenzi makubwa kwetu sisi wa Tanzania. Akaliona hilo na akaamua kuunda tume maalumu ya kikodi kuhakikisha wafanyabiashara wanaendelea kufanya biashara, akitambua kwamba msingi wa uchumi ni lazima utengenezwe na ujengwe katika mahusiano mema na mazuri kati ya serikali na wafanyabiashara. Huyu ndiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye tunamhitaji tena kwa kipindi cha miaka 5. CCM oye! Na kama haitoshi, kwa kuzingatia utu, ndio maana Daktari Samia Suluhu Hassan katika kampeni zake za sasa na kampeni ya Chama cha Mapinduzi amesema ni kazi na utu. Huyu tunamhitaji kwa kipindi cha miaka 5 kwa maendeleo ya Watanzania, kwa vizazi vyetu na vizazi vijavyo. CCM oye!
Kwa upande wake, mgombea wa ubunge wa jimbo la Moshi mjini Ibrahim Mohamed Shayo ameahidi kufufua na kuanzisha viwanda vya kuchakata matunda ili vijana waweze kupata ajira endapo watashinda katika uchaguzi huo.
Ipo shida ya viwanda Viwanda Moshi ni shida. Nipeni kura zote nikakae chini nitafakari ni kwa nini viwanda vimekufa. Ni kwa nini Rombo inazalisha matunda, maparachichi, ndizi, lakini hatuna kiwanda cha matunda. Nipeni hiyo nafasi niende nikajiongeze, niende nikatafute wawekezaji wakubwa, niende nikashirikiane na serikali yangu, nihakikishe tunapata angalau kufufua kiwanda hata kimoja au viwili.
Kampeni za uchaguzi mkuu zilizoanza Agosti 28 mwaka huu zitamalizika Oktoba 28 na upigaji kura utafanyika Oktoba 29, ambapo Watanzania watamchagua rais, wabunge na madiwani watakaohudumu kwa kipindi cha miaka 5 hadi mwaka 2030. Joseph Bura, TBC, Moshi, Kilimanjaro.
Mama njoo, njoo muone nchi ilivyobadilika, Tanzania ya